Nimevurugwa dada, mimi nimevurugwa kweli kweli dada. Nimesema dada, mimi nimevurugwa, haiwezekani dada, shemeji hajamalizia mali mpaka leo. Mimi ni mtu wa kulala njaa. Mimi nimelala njaa juzi, nimelala njaa jana, alafu shemeji namdai mali kama 200,000. Sasa mimi dada nakuja kwako na kuchukua hivyo hivyo na ujauzito wako, mimi nakuchukua naondoka nawe nyumbani. Nimevurugwa dada, mimi nimechafukwa, haiwezekani dada, haiwezekani na uzuri huo dada yangu uchukuliwe kwa 100,000, kwa 100,000 haiwezekani. 100,000 mali gani dada? Sisi tumekubaliana 400,000. Nimevurugwa dada, mimi nakurudisha nyumbani dada, mimi nimevurugwa vibaya mno, mimi nimechakaa. Yaani dada, mimi nimevurugwa vibaya dada, mimi sielewi. Sielewi dada, unampelekea shemeji maji bafuni, unampelekea maji ya kuoga, unamwandalia chakula, unalala naye chumbani, unalala naye ndani. Alafu saizi mali anaanza kuzunguka zunguka. Ukimsalimia anaanza kuzunguka, ukimsalimia anaanza kuzunguka. Dada, mimi nimevurugwa dada, bora nikurudishe nyumbani. Nakurudisha nyumbani dadangu. Dada, mimi nimevurugwa, sitaki, mimi nataka mali. Kama ana mali ya kurudisha, hata kama ni mjamzito hivyo hivyo, mimi nitamlea mjomba wangu, nitamlea mjomba. Nimevurugwa dada, nataka hela yangu bwana. Ah, mimi ndo kaka, nataka mali, nataka mali yangu. Haiwezekani, haiwezekani, nataka mali yangu dada. Mimi nakurudisha nyumbani kweli kama shemeji hana mali ya kumalizia. Nakurudisha. Nakurudisha dada, nakurudisha. Dada mimi hapana, dada mimi hatari, dada mimi kuliko hata shetani, shetani mwenyewe ananijua mimi kwamba ni hatari dada. Dada mimi nimekunywa damu ya simba, nimekunywa damu mpaka ya mbwa dada, kwa hiyo nimevurugwa sielewi, nataka mali yangu. Mwambie mume wako mimi kesho nakuja kuchukua hela yangu. Eh. Hai.